Pia siacheni ujanja ujanja. Na hiyo tabia yenu ya kuogopa matajiri ndio kitakao cost.
Unakiri kuwa umemuuzia silaha mtani, ni kweli?
Silaha gani?
Chama.
Chama silaha. Bwana, umeoa mke, umemzalisha watoto wanne, unamwacha kwa hiari yako, anachukuliwa na mtu mwingine mzee mwenzie, utasema kwamba umemuuzia mtu silaha? Kwanza ukute hata kizazi hana.
Assist 4 goli 1.
Assist 4 hiyo ni kawaida hasa kwa timu kama ile mjomba. Wachezaji wawili pungufu. Unaona, wanawake walikuwa pungufu. Unaona sasa unategemea nini?
Unamwambia kizazi hana akiti alivyofika siku ya kwanza wiki hiyo hiyo na mimba.
Sasa kuna mimba za kukaa tumboni, mimba nyingine zinatoka.
Huyu Chama hafai, assist 4 goli 1 mechi moja.
Sasa lakini mjomba wewe, ndio mimi naongea.
Unataka nini tena? Wewe unataka nini kwa Mungu?
Ndio mimi naongea.
Haya, msikilize. Mimi nakurekebisha anataka kuja nayo wakati kafika na mimba.
Lakini kwenye game ya kwanza, kwenye game ya kwanza Vitalo alienea na wakapigwa goli 4.
Wiki ya kwanza.
Vitalo sio size ya Yanga.
Ni size ya nani?
Sio size ya Yanga, labda size ya nani? Mtibwa kubwa. Coast.
Mbeya City au nani?
Coast Mbeya City, hiyo ndo size ya Yanga. I mean ndo size ya nini ya nani ya Vitalo.
Kosi size yenu, si ndio maana mko nao. Au sio hivyo?
Wanasema hakuna timu ndogo kwenye klabu bingwa, ni kweli?
Kosi sio size yenu nyie, rika lenu.
Zipo.
Mko kwenye michezo hapa huko.
Ili ujue kwamba hakuna timu ndogo. Al Ahly yuko wapi? Al Ahly mdogo mkubwa.
Mkubwa.
Yuko wapi?
Shirikisho. Na yuko klabu bingwa.
Hayuko shirikisho, yuko klabu bingwa. Ameanzia hatua hii.
Hapana.
Kwa nini asianzie hapa?
Ni mkubwa.
Ni mkubwa eh? Hawa walioanzia hapa ni wakubwa wadogo?
Wote wakubwa.
Wakubwa vipi? Al Ahly yuko wapi? Mimi nijibu kwanza wewe mwandishi.
Wewe bwana unamvuruga mwandishi, unamchanganya kwa sababu gani? Wewe wakati unafikiria mbona sisi tumeanzia huku, wewe ina hujaanza kabisa humo kabisa.
Punguza hasira kaka. Inapoa. Mkumbushe, mkumbushe kunywa kwanza.
Sasa yupi mkubwa?
Inapoa, inapoa.
Nakunywa kidogo. Sawa. Sisi tumeanzia huku chini, wewe mbona humo kabisa? Eh? Si raha jamani, hizo goli 10 unaanzaje kutoa povu kukicha?
Goli 10 umempiga nani?
Na unaalika susu. Eh? Si vita leo jamani. Kapigwa 4, kapigwa 6, 10. Tumechukua milioni 50 kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Shusha noti mama Yanga. Hicho ndio kilichobaki.
Tayari ujue hapa kijiweni kwanza nikukumbushe jambo moja.
Sasa mjibu nini?
Kuna kanuni yetu moja tumeileta kwamba ukishindwa kwa hoja piga kelele. Sasa mwenzetu unaona keshashindwa kwa hoja anaanza kupiga kelele.
Hoja ipi? Nipe hoja ipi?
Unaona eh?
Nyie mmeshindwa mje sijui hata chama na matusi yenu.
Mama sikiliza kwanza, mama yupo.
Sisi tumechukua.
Mama yupo, ataendelea kuwepo.
Siku leo kuja na mimba. Sisi 4 goli 1.
Kwa hiyo tuongelee umeuonaje mchezo wa jana. Swali la mwandishi ni je, ni kipimo sahihi kwa Yanga? Wewe unaongea mambo Mama Samia, mama yupo na wote tunampenda. Unaona eh? Hayo tuyache. Zungumzia mchezo ulivyouona jana, matarajio ya timu yako, uwezo wa wachezaji wako wazee kama wale wenye miaka 50 na 10 hivyo. Lakini
Ndio najibu. Wazee wangu wenye miaka 50 na 10 kwa busara za utu uzima wakampiga Vitalo 6.
Vitalo nani?
Unaniona, wameongeza kidogo tu pale kwa yule mwenzao yule aliyepigwa 5, wao wameongeza 1.
Kwani huna swali jingine? Maana naona hilo limekuja na majibu tofauti.
Bado subiri. Unajua Yanga tabia zao, si ni watu wazima eh? Mtu mzima kama kawaida ana busara. Wewe ukija kwa mtu mzima na busara zako, mtu mzima atakupokea kwa busara, mtazungumza. Hata kama utamkwaza, ataanza kukumbuka busara ulizokuja nazo, anakuwa na kipimo. Anasema hapa naongea au nafanya la kwangu hapa basi. Hata anapotaka kukuadhibu, atakuadhibu kwa mtindo wa busara. Lakini ukija unajichetua. Si tumecheza na wale wengine hapa watengeneza koni na ice cream. Kuna mtoto tulikuwaga naye yule, kaja katukatia viuno pale. Kaingiza kigoli kimoja cha hapo, akaenda kukatika kiuno na ana kiuno kizuri kweli na mapaja alivyonyoka vile. Unajua sisi tulichomfanya nini? Kala 4 pale. Kafyata huku nta. Haya, tukamwambia si wewe tulia. Nenda huko. Kaenda huko. Kwa sababu leo tuko naye huko, kakamshusha huko kaka yake. Tuko na yeye kwa watu wazima wenzetu huko. Haya, kilichotokea ukapigwa 2. Sasa mpira una busara pia ina nafasi yake. Huyu Vitalo alipokuja Vitalo akasema, "Oh, nataka tulanye kama supu." Sisi tukatia maandazi 4 mara ya kwanza. Jana sasa injinia akaunguruma supu tunakunywa sisi. Tumempiga mtu 6, tumechukua milioni zetu tena 30. Kwa hiyo 50 kutoka kwa mama. Lakini Simba ya kwao walikuwa wana mdomo, lakini walifunga breki wakasema hivi, sikiliza bwana, wenyewe wakaanza kusema, Simba hii mbona hatuiamini, unajua Simba inatengenezwa na nini na nini. Hakuna mtu aliyetokea akatutukana. Tulichokifanya akapigwa goli hili kiutu uzima. Kwa hiyo sisi tunagawa dozi kwa wastani, yaani utakavyokuja ukijichetua unakula za kutosha.
Simba kashika adabu yake, ndio maana kaja kiutu uzima na yeye pamoja na watoto, lakini katuheshimu. Akapigwa hili, sasa alete ngebe. Wakibisha walete ngebe tena, tunakutana hapo kesho kutwa hapo. Kama hajapigwa 9 huko.
Huenda tunakiri kwamba Vitalo haikuwa timu sahihi kwa kipimo cha Young Africans. Lakini vipi kwa Azam? Vipi kwa Azam? Wewe unaweza kusemaje hili?
Azam kwa mechi ipi?
Azam dhidi ya Yanga kwenye fainali ya
Yule alipokula 4 mkumbuke zile 4, sikapigwa 4-1. Sawa sawa huyo.
Azam wenyewe hawako sawa.
Hawako sawa Azam jamani.
Azam na wenyewe hawako sawa.
Azam wamesajili Eva Meza yuko pale, Frank TSA.
Wale Azam wamesajili nini? Wameokota, hawajasajili. Unaona eh? Azam sio kipimo kwa Yanga. Unajua Yanga hii ina mambo mengi nje ya uwanja. Kwa hiyo tukienda kwenye mpira, hebu angalia kwanza, sijui hata nisemeje. Lakini sio kipimo sahihi. Unajua Yanga inatakiwa kutane na mtu ambaye anacheza mpira. Sio watu ambao ngoja tumeze maneno.
Yanga akutane na nani kwa mfano? Akutane na Simba.
Wapo wengi, mfano Simba iliyotulia, sio Simba hii ya juzi ambayo wachezaji mmoja katoka huku, mmoja katoka huku, mmoja katoka huku.
Basi Simba ndio imekufa tena.
Unaona, wakae watulie, halafu tuje. Si tarehe ngapi? 19. Sasa hapo ndo kipimo cha Yanga. Ndo tutaona ni nzuri au ndo imekusanya wazee unajua wale wananufaika na pension, unajua eh?
Sasa timu yetu mbovu jana amepiga mtu 4, unataka nini? Maburuga, yeye nisikilize. Ile timu yako wewe mbona itakiwa klabu bingwa hiyo?
Unajua wale ni wazee wanaonufaika na pension eh? Basi ndo kipimo kitakuwa hapo, lakini sio Vitalo. Vitalo huwezi Vitalo haina hata uwanja kwao.
Inategemea ligi yako.
Tunakuja huko huko kucheza huko huko kwenu mechi zote uwanja mmoja huo huo.
Na nyinyi nasi inategemea kwenu ligi. Mbona hamjaingia nafasi ya tatu?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mpaka tarehe
Ingekuwa
Nafasi ya tatu.
19
kipimo walau Yanga ingesafirishwa kutoka hapa kwenda huko, unaona. Lakini wachezaji wamekuja hapa hapo uwanja huo huo, aliyekuwa nyumbani hajulikani, yuko ugenini hajulikani. Ya Yanga Dar es Salaam kwa timu kutoka Burundi huko, unategemea nini? Hata wewe mwandishi ungeshangaa vile vile Yanga ingefungwa na Vitalo. Yaani wewe kama wewe ungeshangaa Yanga ifungwe na Vitalo, hivi ungeongea nini?
Kwa hiyo Yanga inatoshana na timu gani hapo?
Na Simba ndo babako
Simba sasa sikapigwa karibu, kapigwa 5, kapigwa 2, kapigwa 1.
mjomba.
Mwaka huu mpaka mwaka jana. Eh?
amesema Simba bado,
Mwaka huu juzi sikapigwa 1 hapa au umesahau? Na Yanga.
kwa msimu huu bado Simba haijajipata.
Eh?
Wanasema Simba bado haijajipata kwa msimu huu.
Kama ilivyokuwa mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu haijajipata. Sasa inajipata mwaka gani? Mwaka juzi haijajipata, mwaka jana haijajipata, mwaka huu haijajipata. Basi jipige picha, jipost.
Kwa msimu huu ni bado kikosi kipya, wanasema hivi.
Kikosi kipya kile. Si kile kipya. Haya. Nimesemaje? Kile si kikosi kipya. Wakati wanasajili wamesema sasa kumekucha, tumeleta watoto. Tukasema watoto eh? Haya, wakaanza kutoa mijitu mizima. Lele. Tukakutana kwenye 18. Kala moja. Saa hizi kabadilisha language, anasemaje? Bado sijajipata. Tarehe ngapi? Tarehe 19. Haya, chukua hali ya tarehe 19 mwandishi uje tena hapa asubuhi. 10 na ngapi? 19 20. Tarehe 20 asubuhi mje hapa. Mimi nawaahidi kabisa, nawaletea mkungu wa ndizi hapa. Mle, mimi si kawaida yetu sisi Yanga. Sisi Yanga kawaida yetu yenyewe vitu vitamu.
Sawa sawa. Tulichokiona ni kwamba
Timu wazee tupu kina Chama, angalia sisi zile, yani anaweka kama vigezo kama wamekubaliana eh. Ni mbovu watu mpaka beki mpaka anageuka golikipa.
tumeingiza klabu takriban 4 kwenye hatua ya tumeingiza timu 4 kwenye hizi shirikisho la kimataifa, lakini pia wako Simba, wako Yanga, wako Azam, wako Coast. Lakini bahati mbaya pia umebaki mwenyewe kwenye hii issue ya klabu bingwa, lakini shirikisho amebaki Simba na Coast. Azam ndio bye bye tena. Wazungumzia Azam angalau kwa kidogo.
Azamu warudi nyumbani. Wamejitahidi kadri ya uwezo wao. Kile tulichokiona ndio Mungu alichowajalia. Cha kufanya saa hizi wanatakiwa watambue kwamba kwanza watengeneze nidhamu kwenye timu yao. Watengeneze nidhamu kwa wale wachezaji. Kwa mfano kama wale watoto wadogo wadogo, hasa yule mtoto ambaye anasema anakapewa ugali na sukari. Aache maneno maneno na washabiki. Sio Yanga, wa timu yoyote. Ukiona mchezaji yeye anataka kuendeleza bato na mashabiki, basi ujue hapo mpira ndio umeisha. Na ndio maana jana unaona mipira yani kila muda yani watu yani hoi anapumulia mipira. Kwa nini?
Wewe kama mchezaji asubuhi unaweza ukawa kwenye klabu hii, jioni ukawa kwenye klabu nyingine. Sasa akili yako unapoinvest kwa kuwasimanga mashabiki kwa heti, wewe ndio unafanya vizuri.